Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy ana leo nitaongelea dalili za awali za vidonda vya tumbo ambazo pia wengi huwa wanazipuuzia mara kwa mara, na dalili hizi baadaye huwa zinaleta changamoto kubwa na huwa zinawazuru kwa kiasi kikubwa. Ndugu yangu, ukiona dalili hizi basi au usipuuze, ni dalili za vidonda vya tumbo, zipo kwenye hatua za awali. Dalili namba moja, kwanza ni kuhisi tumbo linawaka moto. Moja ya dalili tano ambayo inawapata watu ni kuhisi tumbo lako linapata moto. Lakini namba mbili ni kwamba wengi wanakuwa na kiungulia. Dalili nyingine namba tatu ni gesi tumboni. Namba nne ni maumivu ya kifuani kwa wale ambao baadaye nitazielezea aina za vidonda vya tumbo, lakini pia na dalili zake zinakuwa ziko vipi. Lakini pia kukonda ghafla, wengine huwa wananenepa ghafla, na zenyewe nitazielezea hapo baadaye. Endelea kufuatilia mpaka mwishoni utaweza kuzifahamu. Lakini sasa hapa nitaweza kuongelea aina za vidonda vya tumbo au maeneo manne ambayo vidonda vya tumbo mara nyingi huwa vinapatikana. Eneo namba moja, vidonda vya tumbo vinapatikana kwenye kuta za tumbo, ambayo hiki kitu tunakiita ni gastric ulcers. Sasa kama vidonda vya tumbo vinapatikana kwenye ukuta wa tumbo, dalili zipi sasa unakuwa nazo? Dalili namba moja, kwanza unakonda ghafla. Hicho ndio kitu ambacho inabidi mfahamu. Cha kwanza, unakonda ghafla. Ukiona unakonda ghafla, basi jua kwamba upo kwenye vidonda vyako vya tumbo vipo kwenye kuta zako za tumbo. Lakini namba mbili ni wale ambao unakuta unakosa hamu ya kula chakula. Wengi huwa wanakosa hamu ya kula chakula. Kama unakosa hamu ya kula chakula, jua kwamba pia vidonda vyako vya tumbo vipo kwenye kuta za tumbo, ambayo tunasema ni gastric ulcers. Lakini namba tatu, mara nyingi utapata gesi na kiungulia. Ndio maana wengi utakuta kwamba mwingine hata kwambia mimi sina gesi tumboni, lakini pia sisi kiungulia. Huyo jua kwamba ana vidonda vya tumbo ambavyo tunaviita vidonda vya tumbo ambavyo tunaviita moja kwa moja tunaviita gastric ulcers. Kwa hiyo hizo ndo dalili ambazo za vidonda vya tumbo vinapatikana kwenye kuta za tumbo. Lakini aina ya pili ni vidonda vya tumbo vinavyopatikana moja kwa moja kwenye utumbo mdogo ambayo tunasema duodenum ulcers. Mara nyingi hivi utapata dalili hii zipi? Dalili ya kwanza ni kunenepa. Ndio maana wengi wakiwa wakikariri kwamba vidonda vya tumbo vyote lazima visababishe mtu kukonda. La hasha, kuna aina ya vidonda vya tumbo vinasababisha mtu kuweza kunenepa. Moja ya aina hiyo ni hii hapa duodenum ulcers, vidonda vya tumbo kwenye ukuta, kwenye utumbo mdogo. Ndugu yangu, hapa utanenepa, lakini pia utakuwa na hamu ya kula mara kwa mara. Kama utasikia mara zote unakuwa na hamu ya kula mara kwa mara, basi jua wewe upo kwenye aina ya pili ya vidonda vya tumbo ambavyo tunaziita ni vidonda vya tumbo vinavyopatikana kwenye utumbo mdogo. Lakini pia aina namba tatu ya vidonda vya tumbo ni vile vidonda vya tumbo vinavyopatikana kifuani, kwenye umio, kwenye koo la chakula. Na hapa utapata dalili zipi? Kwanza utakuwa na kale kakikohozi kadogo kadogo kama kakikohozi, kama kuhisi kuna vitu vimebaki hapa vimekushika. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini pia kuhisi kabakaba, kuhisi kama kitu kinakukaba kikooni, kuhisi kama kuna kitu kinashindwa kushuka tumboni. Lakini pia kuhisi una changamoto nyingine, unapokula unakuwa unapata maumivu makali, unakuta kama chakula kinapokuwa kinashuka unapata maumivu makali sana. Ndugu yangu ya kifua, kama unapitia dalili hizo, jua upo kwenye aina tatu ya vidonda vya tumbo. Lakini sio hivyo tu, hivi inapatikana pia hata mapigo ya moyo kwenda mbio. Ndio maana wengine watauliza kwa nini mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio? Kama una vidonda vinavyopatikana kwenye sehemu hapa kifuani, kwenye koo la chakula, ile asidi ikizidi huwa inaenda moja kwa moja ina asili pia utendaji kazi wa moyo. Kwa hiyo unaweza kukuta moyo una push haraka, moyo unafanya kazi zaidi ya ambavyo inatakiwa. Lakini pia hizo ni aina ambazo za vidonda vya tumbo kwenye koo la chakula. Aina namba 4 na ya mwisho ni vile vidonda vya tumbo vinavyopatikana sehemu ambapo kumefanyiwa operation. Kwa wale ambao wamewahi kufanyiwa operation ya vidonda vya tumbo, operation yoyote ya tumboni wanafahamu, mara nyingi utahisi yale maumivu yanapatikana kwenye ile sehemu ambayo imeathirika. Niambie hapo kwenye comment unafikiria wewe una aina ipi ya vidonda vya tumbo kulingana na dalili. Na moja wengine mara nyingi tumekuwa Tupate tiba sahihi kwa sababu tumekuwa tukitumia tiba ambazo pia hawajawahi kusikiliza wewe kwamba una aina ipi ya vidonda vya tumbo, ili uweze kupata ushauri kulingana na aina maalumu au aina ambayo ipo kwa ajili ya changamoto hiyo. Hivyo ndo vitu ambavyo vingi unatakiwa kuviona. Lakini pia hapa nitaelezea mazingira baadhi. Kuna baadhi ya maswali wengi wamekuwa wakituuliza, wameweza kutumia baadhi ya tiba lakini hawajapata matokeo. Ni kwamba baadhi ya tiba ambazo wengi mmekuwa mkitumia zimekuwa hazina zinki, na maana zinki ipo kwa ajili ya kwenda kukausha vile vidonda kabisa. Sasa wengi wanatumia tiba ambazo hazina zinki, na maana vidonda havikauki. Ndio maana baada ya kutumia unakuta changamoto inarudi ghafla na changamoto inarudi kwa kasi. Na wengine pia mmekuwa mkitibu dalili, sio chanzo cha tatizo. Na utajuaje kwamba dawa unayotumia ni kwa ajili ya dalili? Utakuta unapata matokeo pale tu unapokuwa unaitumia, lakini baada ya kuacha kuitumia basi unakuta changamoto inarudi pale pale. Kama upo kwenye hiyo situation, basi jua unatumia dawa au unatumia tiba za kuondoa dalili, sio vyanzo vya matatizo. Hapo unatakiwa kusikilizwa vizuri. Baada ya kusikilizwa, uweze kupewa maelekezo namna ya kuondokana na changamoto hiyo kulingana na aina ulionayo ya vidonda vya tumbo. Lakini pia hapa kuna mambo manne ya kuzingatia ili uweze kuondokana na changamoto hii. Kwanza, namba moja, hakikisha unakula kwa wakati. Unapokula unakula kwa wakati. Kwanza kile chakula kina act kama kinga inayokinga tumbo lako dhidi ya asidi inayomwagika tumboni. Hakikisha unakula kwa wakati, lakini hapo hapo jumlisha kula milo midogo midogo. Usikae na njaa. Ndio maana watu wenye changamoto ya vidonda vya tumbo huwa siruhusu kabisa waweze kufunga. Lakini namba mbili, hakikisha mchana, hakikisha usiku ule kabla ya saa 2 usiku. Yani isizidi saa 2 usiku na umalize masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Kwa upande wa usiku, baada ya kuchukua masaa 2 kabla ya kwenda kulala itakusaidia ili uweze kupunguza hayo maumivu. Lakini namba tatu, hakikisha unatumia vyakula ambavyo havina mafuta na utumie vyakula ambavyo ni vyepesi. Usitumie vyakula vigumu sana. Vyakula vigumu sana ni hatari kwa afya yako, especially kwenye mtu mwenye changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux. Tumia vyakula vyepesi, vitakusaidia kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja. Lakini pia mwisho, hakikisha unapolala basi hakikisha kwanza unalalia mto. Lengo la kulalia mto, asidi isirudi kifuani. Lakini namba mbili, hakikisha unalalia mkono wako wa kushoto. Wengi wanakuwa wakituuliza kwamba ni mkono upi sasa mzuri wa kulalia kama una changamoto ya vidonda vya tumbo. Mkono wa kulalia ni upande wa kushoto, kwa sababu asilimia kubwa ya tumbo lako linapatikana mkono wa kushoto. Kwa hiyo ukilalia ule upande ni rahisi sana wewe kuweza kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja. Ukilalia mkono wa kulia ni kwamba tumbo lako linakuwa juu ya umio, kwa hiyo inaweza ikasababisha maumivu makali sana ya ulcers. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia, ile usiku hakikisha unakunywa maji ya uvuguvugu iliyochanganywa na asali kabla ya kwenda kulala. Hii inakuwa imekusaidia sana kuweza kukuondolea maumivu na changamoto hizo zote. Na unapoamka asubuhi, hakikisha kunywa maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali. Usikose tunda mojawapo kati ya haya matatu. Tunda namba moja parachichi, tunda namba mbili ndizi mbivu, na tunda namba tatu ni papai. Kwa hiyo ndugu yangu, kama uko hapa una changamoto hiyo, basi fata huu mwongozo, utakusaidia kupata matokeo. Tuambie hapo chini wewe unafikiria una aina ipi ya vidonda vya tumbo kwa kufuata hayo maelekezo, na uliondokana vipi na changamoto ya vidonda vya tumbo. Na kama unateseka, basi usahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.